Jina langu naitwa Esther Tito Bzoya, najishughulisha na utengenezaji wa vikapu. Mimi ni mwalimu, pia ni mama mjasiriamali, na wafundisha wamama wenzangu. Kikundi hiki kinaitwa Sauti ya Upendo. Tuna wanachama 15, ndo tumeanza, hatuna muda mrefu. Hivi ni vifaa vyetu baadhi tulivyotengeneza ambavyo tumeviweka, ambavyo viko sokoni. Hiki ni kitunga, kwa kilugha chetu inaitwa ingoko. Zikiwa mbili zinaitwa indumane. Zinatumika sana kama kwenye familia kuna ugeni, hasa ule wa kuposa. Katika posa sisi tunatumia vifaa hivi viwili kwa ajili ya heshima ya familia na ule ukwe unaokuja kwako. Lakini pia ni kifaa ambacho unaweza kutumia kuweka ugali. Zamani wazee wetu walikuwa wakilia ugali kwenye vifaa kama hivi, lakini nyakati hizi vitu vinaenda vinapotea. Hivyo sisi tumeamua kuja kutengeneza kwa ajili ya kuamsha mila na desturi za kwetu za Kihangaza. Hiki ni kikapu kidogo, lakini kinaitwa kikwetu igisimbo. Kwa hiyo tunatumia kwa ajili ya kusadaka, kama vile ibada za vitongojini, unaweza kawekea sadaka. Lakini pia unaweza kuweka mezani kama ua la mezani, ukiweka vitu vidogo vidogo vile vyenye umaarufu. Kama wamama tunakuwa na mikufu na hereni na vitu mbalimbali tunaweka pale ili visisambae. Hii ndio kazi yake. Hiki ni kikapu, unaweza kupeleka hospitali kumuona mgonjwa, lakini pia unaweza kumpelekea mama mkwe, labda kumtembelea, unatia chochote unamtembelea mama. Lakini hii ni tray. Ukipata wageni wako unaweza kutia soda, unatia chochote kwa ajili ya mezani, vikombe, sahani. Hata hizi zenyewe bado ni tray. Lakini hiki ni kifaa ambacho kinaitwa igisimbo kwa kilugha. Tunatengeneza na mfuniko wake. Kinakuwa ni mfuniko unatengeneza kwa ajili ya heshima ya mezani. Wakati wanaenda kumwangalia mkwe, binti yako ameshaenda kuolewa. Tulisema huku tunaweka mali, lakini kuna muda utaenda kumwangalia mtoto. Tunaweka ile asali ya mkwe, tunafunika. Kwa hiyo ikifika kule kwa mkwe, anasema naam, nimepata mke. Ndio heshima ya kisimbo. Lakini tunatengeneza vifaa mbalimbali, tunatengeneza hata tiriveti, table mat na vifaa mbalimbali vinavyo kulingana na mteja anachokihitaji tunamtengenezea. Kwa hiyo mtu anakuja anaweka oda, tunatengeneza. Na sio hivyo tu, sisi ni wajasiriamali, tumeweka na nguo hapo, lakini tuna bidhaa ndogo ndogo, nyanya na nini, vyote hivyo tumeweka kwa ajili ya kuongeza kipato kwenye biashara zetu. Karibuni sana, tunawakaribisha, lakini tunawapenda wamama wote na wadada wasiache kuja kujifunza, maana tunakoelekea sisi tunaondoka, tunazeeka, lakini wadada tunawahitaji sana. Anayeona kwamba labda ana form 4 na 6 bado hii bado inaweza kukuamua, hata kama uko nyumbani umetoka kazini kwako, unaweza kaendelea na kikapu chako, bado ni kipato kinaongeza kwenye familia yako. Namba yangu ya mawasiliano ni 0694646086.